Siku ya Jumamosi, ibada katika kanisa la Maxwell Nairobi Central SDA ilivurugwa baada ya makabiliano kuibuka kati ya pande mbili zinazozozania uongozi. Mgogoro katika kanisa hili umekuwepo tangu mwishoni mwa mwaka jana. Mgogoro ulioshuhudiwa uliwacha waumini wakiwa wamepigwa na butwaa, kisha maafisa wa usalama wakaamuru kila mmoja aondoke. Ibada ikafanyika badala yake katika ukumbi wa shule ya upili ya St George's. Kanisa likafungwa, polisi wakashika doria, hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia. Lakini viongozi wa kanisa la SDA wanasisitiza hatua hiyo ya kiusalama inakiuka uhuru wa kuabudu.
To my shock, two, one an elder and another one a lady. And I took them aside asking them, how did you get into this nominating committee? You know, you don't have your names. And they said, Pastor, it is you who has removed our names. You removed our names from the register. Well, now that became accusation against me. This is how the narrative, Pastor Maiwa is the problem in this case. That's where it starts.
Mgogoro katika kanisa hili ulianza kutokota wiki iliyopita baada ya waumini 15 kutimuliwa. Viongozi hawa wakatoa maelezo ni kwa nini hatua hiyo ilichukuliwa.
There was neither a court order or a legal notice barring members from worshiping at the designated venue, and this is the church behind us. Although we complied, the church takes exception to this unlawful act by state agencies who ordinarily are supposed to be the stewards and custodians of the law.
These members had meetings and they discussed that they have their own conference like the one we have, and they can move on. Now the law requires them that you move membership from one church to another or a conference to another. They have not moved their names. Instead, they remained. They have been doubling up.
Mbunge wa Nyando Jared Okello, ambaye pia ni muumini wa kanisa hilo, akaongeza sauti yake katika mgogoro unaoendelea na kuwataka viongozi wa kanisa ambao ni waumini wa kanisa hilo kuingilia kati na kukomesha mgogoro huo.
Warring factions which could be within the lines of tribes should come together and reason out as the people of God and not as Kalenjins or Kikuyus or Luos or Kisiis or Kambas or Luhyas or any other tribe or even along racial lines.
Kanisa hilo kwa sasa limesalia tulivu huku maafisa wa polisi wakishika doria. Viongozi wakikanusha madai ya kuwepo kwa ukabila katika uchaguzi wa viongozi, uvujaji wa pesa, kando na kutaka kutawala mamilioni ya pesa yanayokusanywa na kanisa hilo.
And there's nothing like that. So that one we are not aware, we cannot talk about it because it's not there.
They will sit again under the baptism class and they will be taught if they are willing to come back.
Caroline B, KTN News.